Today, we bring you the most powerful, the latest Huawei new Mate product.
Okay, karibu sana kwenye series zetu za MTgadgetHub. Ya kama unaangalia video iliyopita tulikuwa tunaongelea iPhone 12 ya launch event nzima ya iPhone 12, tulikuwa tunaichambua na kueleza vitu mbalimbali ambavyo vinapatikana kwenye iPhone 12 ya. Link ya hiyo video ipo kwenye description kama kuiona, na pia tumeacha kwenye i button hapo. Ya, na leo tunakwenda kuangalia launch event ya Huawei 40 series ya Huawei mnamo tarehe Oktoba mwezi huu tarehe 22 ya mwaka huu 2020 waliweza kuachia simu zao ambao ni Huawei Mate 40 series ambazo ni Mate 40, Mate 40 Pro na Mate 40 Pro Plus ya. Hii launch event ilikuwa ndefu kidogo kwa sababu waliweza kuelezea na vitu mbalimbali ambavyo hii kampuni la Huawei limeweza kuvilaunch ya, na pia hakulaunch hizi simu tu tatu, lakini walilaunch simu zingine kama Huawei Mate 40 Pro ambao hii ni RS ya, ambazo hizi ni collaboration ya Huawei na kampuni la Porsche ya, lakini hatutazungumzia hizo leo, tutazungumzia hizi Huawei Mate 40, Huawei Mate 40 Pro na Huawei Mate 40 Plus ya. Tukianza kabisa kuangalia design ya hizi simu ya, tunajua kwamba design zilizopita za Huawei walikuwa wanatumia the iconic symmetry ambayo ilikuwa ni design ya array design kwenye kamera zao kwenye simu za Mate 20 series, na mwaka jana ilikuwa wanatumia halo ring design ya kwenye simu zao za Mate 30 series. Sasa mwaka huu kwenye simu zao za Mate 40 series design wamekuja na design mpya kabisa ambayo hii wanaita space ring ya. Kamera zao zimepangwa kwenye design ambayo wanaita space ring. Sasa feature nyingine ni kwamba hizi simu ziko na 88 degree curvature. Sasa hii ni curvature kubwa, kwa hiyo kwenye simu ukiangalia ni imebend, yani curve ile imetengeneza engo ya 88 degrees. Sasa kwenye hii engo wameweza kutake advantage ya hii engo, wameweka physical buttons za kupunguza sauti na kuongeza sauti kwenye upande wa kulia, lakini pia kwa upande wa kushoto sasa wameweka visual keys sasa ambazo unaweza kupunguza sauti na kuongeza sauti bila shida yoyote. Unaweza kutumia pande mbili, kama unaweza kutumia kushoto kwa kutumia visual keys au kwa kutumia physical keys. Sasa na kwenye hizi Huawei za Mate 40 series zinakuja na dual speaker design ya. Sasa zitakuwa na speaker mbili juu na chini, na hii wenyewe Huawei wameclaim kwamba itakupa bass kubwa, yani muongezeko wa bass hadi 50% ya. Ni ongezeko kubwa sana la bass. Kwa hiyo hii ni itakuwa inakupa stereo sound ya. Na kuhusu water resistance, sasa hii Mate 40 Pro series na Mate 40 Pro Plus zinakuja na IP68 rate na Mate 40 itakuja na IP53 rate ya. Hii ni rating ya water resistance ya. Na pia Mate 40 itakuja na screen yenye ukubwa wa 6.5 inches flex OLED display ya, na refresh rate itakuwa ni 90 Hz. Na pia Mate 40 Pro ina screen yenye ukubwa wa 6.76 inch flex OLED na inatumia dual front cameras na inakuja na fingerprint ya ndani ya screen ya. Hii ndio feature kubwa ambazo zimeweza kuonekana kwenye hii design ya Mate 40 series ya. Sasa baada ya kuangalia design nzima ya hizi simu za Mate 40 series, sasa hebu tuangalie chipset ambayo iko ndani ya hizi simu ya. Na Huawei wanasema kwamba chipset ambayo wameweka ndani ya hizi simu ni kwamba ni Kirin 9000, ambao hii ni chipset yenye nguvu zaidi kuwekwa kwenye smartphone kwa sababu ni ya 5 nanometer na yenye 5G SoC ya. Na pia wanasema kwamba inakuja na transistor 15.3 billion transistor, na hii ni 30% increase ya transistor kuliko A14 Bionic ambayo hii ni chipset ambayo inatumika kwenye simu za iPhone 12.
na iPhone 12 Pro ya. Na pia inakuja na faster 8 core CPU na GPU ni 24 core Mali G78 ambayo inakupa experience nzuri sana ukiwa unacheza game, kwa sababu GPU ndio inatumika upande wa magame ukiwa unacheza magame. Sasa ambao hii ni 52% increase kuliko chipset zingine ambazo hapo nazungumzia chipset zingine ambazo ziko kwenye simu za flagship ambayo ni Snapdragon ya. Na kwa hii chipset kwa sababu inakuja na 5G SoC inakupa experience nzuri sana ya 5G, ya haraka sana ya 5G, mara 5 uplink speed na mara 2 downlink speed ya. Na pia image signal processing yani ISP iko haraka sana kuwezesha kupiga picha na kucapture video kiuharaka zaidi ya. Ni chipset yenye nguvu sana ambazo ziko kwenye hizi simu za Mate 40 series ya. Na tukigeukia kwenye feature ambayo huwa inapendwa sana kwenye smartphone, hapa ninazungumzia kamera ya. Watumiaji wengi wa smartphone huwa wanapenda kuona simu zao zina kamera nzuri, zina kamera ambayo inapiga picha nzuri sana ya. Sasa tukiongelea kwenye hizi kamera za Huawei Mate 40 na Huawei Mate 40 Pro, zote zinakuja na kamera za Super Sensing Wide 50 megapixel ya. Hii ni kamera ambayo zinapatikana kwenye hizi smartphone zote mbili za Huawei Mate 40 Pro series ya. Sasa tukianza kuangalia kamera ambazo zinapatikana kwenye Mate 40, utaona kuna kamera ya ultra wide ambayo hii ni 16 megapixel ambayo ina 70 mm na f ya 2.2 ya, na ina 3 times telephoto ambayo hii ni 8 megapixel 8.5 mm na f 2.4, na pia inakuja na 5 time optical zoom range ya. Tukija kwenye Mate 40 Pro itakupa ultra wide scene 20 megapixel 18 mm na pia inakuja na f ya 1.8 ya. Telephoto hii inakuja na 5 time periscope ambayo ni 12 megapixel, lakini pia inakuja na 12.5 mm na f ya 3.4, lakini inakuja na 7 times optical zoom range ya. Na tukija sasa kwenye Mate 40 Pro Plus, hii inakupa telephoto ya 10 times periscope 8 megapixel ya, na pia inakuja na 70 times optical zoom range ya, lakini inakuja na kamera mpya kabisa ya TOF camera depth sensing ya, ni kamera nzuri sana ya. Sasa ukiangalia comparison mbalimbali za rangi, hizi kamera zinaonyesha vizuri, lakini pia kwenye night mode zinapiga picha clear sana. Hadi front camera sasa hivi inakuja na ultra wide kwenye Mate 40 Pro ya, na pia inakuja na anti distortion technology. Sasa utaweza kurekodi video kwa kutumia engine ya XD Fusion HDR engine ambayo inakupa resolution hadi ya 4K ya. Ni step kubwa sana kwenye smartphone ya. Sasa tukizungumzia swala zima la battery life, hizi Mate 40 Pro zinakuja na 4400 miliampere, yani unaweza ukazitumia hii simu ndani ya masaa 9 na chaji itakuwa imeisha ya. Na pia hizi Mate 40 zinakuja na 4200 miliampere na kwenye upande wa fast charging, Huawei kama tunavyojua wage inaongoza kwenye upande wa fast charging. Sasa mwaka huu wamefanya piga step kubwa sana kwa sababu tunaona wanakupa speed ya 60 watt charging ambayo ni speed kubwa sana ukikompare na smartphone za flagship ambazo zimetoka mwaka huu. Tukiangalia Note 20 Ultra ambayo inakupa 25 watts na iPhone 12 Pro Max inakuja na 20 watts. Sasa hizi ni spidi ndogo sana za kuchaji ukilinganisha na Mate 40 Pro series. Na kwa kutumia wireless charging itakupa 50 watts. Sasa unaweza na pia unaweza ukachaji sasa hizi simu hata kukiwa kuna baridi sana.
Ukiangalia hapo testing imefanyika kwenye baridi ya -5 degree Celsius, utaona kabisa Samsung S20 Ultra ina chaji kidogo afu inaacha kuchaji, na iPhone 12 Pro Max na 11 Max haichaji kabisa, lakini utaona hizi Huawei zinachaji fresh kabisa ya. Na hiyo ni advantage kubwa. Sasa unaweza ukazitumia simu hata kukiwa kuna baridi sana ukazichaji. Sasa kitu kingine ambacho unatakiwa kujua ni kwamba hii simu zote zitakuja na MIUI 11 ya. Sasa always on display itakuwa dynamic graphic ambayo utakuwa una uwezo wa kuicustomize wewe mwenyewe, na pia kwa mara ya kwanza Huawei wameintroduce feature nyingine kabisa ambayo wanaita eyes on display. Inamaanisha kwamba pale utakapokuwa unaangalia simu yako moja kwa moja itawaka ya, na itawaka itakuonyesha vitu mbalimbali. Kwa kuwa mwenyewe utakuwa umecustomize, unaweza ukaangalia kama unavyoona hapo, huyu ameweka samaki, lakini unaweza ukaweka paka. Yani utakapoiangalia moja kwa moja tu itakuwa inawaka ya. Na pia gesture control sasa wameziongezea. Mara ya kwanza ulikuwa tu unaweza ukaswipe right na left basi, lakini sasa hivi tunaona unaweza ukaswipe right, left, up and down. Lakini pia wameongeza kitu kingine cha air press ya. Na pia kuna eye control. Sasa unaweza ukaongeza sauti na ukapunguza sauti kwa kutumia macho yako ya. Na hii ni feature kubwa sana ambayo Huawei wameweza kuitekeleza kwenye simu zao za Mate 40 series ya. Na pia kwenye multi window imeboreshwa sasa, unaweza uka control multi window au screen split kama unatumia kwenye laptop ya. Sasa tukizungumzia swala zima la accessory, unaweza kuona kwamba Huawei wameweza kuja na power bank yao mpya kabisa ambayo hii ni 12,000 supercharger, ambayo hii inakupa 60 watt power bank ya. Na pia wameweza kuja na ring light case itakayokupa mwanga pale ukiwa unataka kupiga selfie ya, na hii inachajiwa wireless, ukiwa unachaji simu yako wirelessly na yenyewe moja kwa moja itakuwa inapata chaji ya. Na feature na accessory nyingine ambayo wamekuja nayo ni Huawei M Pen 2 ya, ambayo hii itakusaidia wewe kuchora na kuandika message kutumia mwandiko wako wa mkono wa kawaida. Sasa tukiwa tunaelekea mwishoni mwa hii video, hebu tuangalie rangi mbalimbali ambazo zinakuja na hizi smartphone za Huawei Mate 40 series ya. Tukianza na rangi ya kwanza ambayo ni rangi mpya kabisa ambayo Huawei wameweza kuweka kwenye simu zao, ni rangi ambayo wanaita Mystic Silver, ambayo ni rangi ambayo ukiangalia ni kama inafanya adaptation fulani hivi kwamba kila mazingira itakao kuwepo itakuwa inabadilisha badilisha rangi ya. Na rangi ya pili ambayo inakuja na hii simu ni black, na ya tatu ni white ya. Tukiingia kwenye category nyingine ya rangi ambazo hizo wanaziita ni vegan leather, hapo pia kuna rangi mbili ambayo ya kwanza ni yellow na ya pili ni green. Na category ya mwisho ya rangi ni rangi ambayo wanaziita Nanotech Ceramic kwenye Mate 40 Pro Plus series, ambapo hapa kuna rangi ya kwanza ni ceramic white na rangi ya mwisho ni ceramic black ya. Asanteni sana kuangalia video yangu ya. Kama unazikubali hizi video za smartphone coverage kwenye hizi series zetu mpya za MTgadgetHub, unaweza ukacheki ya, tupia like yako na comment yako kuhusiana na hii video ya Huawei Mate 40 series ya. Jina langu Jema kuangalia Maxtech TV. Tutakutana kwa video yangu nyingine. Peace out guys.